Mzee. Wewe jamaa. Wewe baba. Vipi? Mbona kwenye majani vipi? Kwako pamekuwa mbali? Mimi nakwambia kitu kimoja katika maisha. Hakuna kitu kibaya kama kuendekeza mapenzi ya mpira. Mimi nakwambia ukweli, mapenzi ya mpira mabaya. Mapenzi ya mpira, ukitaka kujua mapenzi ya mpira mabaya, muulize yule bwana DC, mlopokaji yule. Kimemlamba. Kimemlamba, kaenda kutoa ahadi zake za ajabu ajabu, watu wakataka kweli kumchukua mke, magari yameandamana. Mapenzi ya mpira mabaya, we kaa tu, penda kula, penda vitu vingine, sio lazima upende mpira. Mpira una matokeo ya kikatili, mpira una maajabu. Sio, unanielewa?
Kwani wewe ulikuwa unapita na mambo yako lakini.
Ah, yani pamoja na mambo yangu yote niliokuwa napita nayo, siwezi kukaa nikuone kabisa stage uliofikia unaenda kujinyonga. Stage uliofikia unaenda kujinyonga.
Yani so
Zungumza na mtu ili utoe hicho kitu ulichokuwa nacho. Sina kuelekeza.
umemkuta mtu muulize. So unafika tu unaanza kulopoka lopoka mambo ya mpira. Mi mambo ya mpira ni.
Kwa mimi nalopoka. Kwa ulivyokaa basi mambo ya mpira hayo. Kula ligi na ligi imeanza hii, mbona mtateseka mpaka mjute? Yaani ligi ilivyoanza mtateseka kweli na maaba yenu ya kipumbavu pumbavu. Unashindwa kupenda vitu vya maana, unashindwa kumpenda mama yako mzazi, unashindwa kumpenda mpenzi wako, penda watu wako wa karibu. Unaenda kupenda kitu ambacho hata hawakujui. Wewe una kadi ya wanachama? Ya hiyo timu unashangilia, una kadi ya wanachama?
Nanga acha basi mambo ya mpira. Acha basi hayo mambo ya mpira.
Shida ni mbona hiyo?
Mimi hapa sisumbuki na mambo ya mpira, sisumbuki na nini. Mimi nimetoka nyumbani.
Kodi. Unadaiwa kodi. Kama unadaiwa kodi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiona kodi inakutesa, pambana ujenge. Yaani ukishaanza kuona unachukia kodi, kila inapofikia muda wa kulipa kodi unachukia, pambana ujenge. Nayo ndo maisha. Wewe kila siku unakaa unapanga kwenye nyumba za watu bwana, wewe utajenga lini bwana? Wewe vipi bwana? Pambana ujenge, alafu kujenga simple tu, hujaamua kujenga very simple, very easy. Wewe tofali nauza 1100 mpaka site. Wewe vipi bwana?
Kia bwana, tuwe serious. Ujue nanga. Nimegundua mtu ukikaa hivi peke yako ndo pale pale unapata muda wa yaani umri wako ndo unakujia kichwani, unauwaza umri wako, unawaza majukumu, umeona maana yaani kuna vitu vinakujia vitu fulani hivi.
Unajua. Wewe kumbe ulikuwa hujui una umri gani?
Yaani kwa sijui, ila nilivyokaa hivi peke yangu ndo nimeujua umri wangu, nimejua natakiwa nifanye nini kwenye maisha. Yaani kuna vitu vinanijia mfululizo, ila kuna kitu kimoja nimekipata ambacho kimeninyima amani. Nimefikiria, nimetoka nyumbani, nimetembea, nikasema hapa nipumzike. Hivyo ule mwanao ulimgunduaje?
Nilimgunduaje vipi? Kwamba huyu mtoto wangu? Mama yake kaniambia na mimba yako, sawa, nimehudumia mimba, mtoto amezaliwa, wakubwa wanasema ni damu yetu, basi mpaka leo damu yangu. Yani unataka kusema kugundua yani kwamba kuna alama au tumefahamu? Mimi sijafanana na mwanangu. Mwanangu kafanana na mama yake yule. Hana kitu chochote cha kwangu mimi, chochote. Kuna watu wanasema bichwa, sijui, hakuna chochote. Yule kafanana na mama yake kuanzia rangi mpaka sura. Kwa mama yake akisema sio mtoto wangu, sawa, lakini uzuri alisema toka mtoto hajazaliwa mpaka leo mtoto ana miaka 7. Namshukuru Mungu. Ndio maana naishi naye yule mwanangu. Wewe imekuwaje bwana?
Mimi hapa naona kabisa dalili za kupigwa.
Kwa nini?
Nikikusikiliza wewe kwamba yani umeambiwa mixer umehudumia na nini.
Ah, yani mtoto anajua mama, yani baba, hakuna baba ambaye anajua mtoto wa kwake sio wa kwake, uongo. Wanawake wana huruma, ukisikia wanawake wana huruma ndio hiyo. Kuna muda tu anachukua mtoto wa mtu anakupa wewe. Yaani ukisikia mwanamke ana huruma, huruma yake ndio iko hapo. Ala. Wewe mwanzo anakaa na kitu miezi 9 anajua hiki cha nani, lakini anaenda kumpa mtu mwingine. Kwa utetezi tu kwamba huyu baba anaweza simlee mtoto, ngoja nimpe huyu, anaonekana ana moyo wa malezi. Mwanamke ana huruma baba. Na unatakiwa umsikilize mwanamke. Mwanamke akikwambia mimba yako lea, akikwambia mtoto wako chukua. Oh, he.
Sasa
Masiala, he.
mimi ule naona kabisa ule mtoto sio wa kwangu.
Yeye ndo amekwambia.
Na suni mimi naweza kwenda kufanya vurugu ukweni.
Yeye ndo amekwambia.
Kwa sababu gani? Mtoto yule kama wa kwangu mimi, sawa najua tupo separate ways au vipi bwana?
Ndio.
Lakini kuna vitu mimi kama baba mbona sihusishwi? Sio, unanielewa vizuri?
Kama nini?
Kwa sababu ule unamuona hivi, yani ni kimya tangu kipindi kile kimya, aniombe hata kusema mtoto bwana anatakiwa anywe uji, nepi, basi anaenda sijui nasari nini, mpaka sasa hivi mtoto sijui ana miaka 8 sijui 9 hivi. Haki ya Mungu.
Haya, no, nataka usumbuliwe. Wewe si umeambia mtoto wako?
Aliniambia wa kwangu.
Ehe.
Lakini sasa hivi yupo kimya. Umeona bwana?
Eh.
Kwa nini yupo kimya? Eh?
Ehe.
Kwamba inaonekana yule pale kuna janja janja.
Wewe chizi, wewe chizi, wewe chizi, akili huna. Wewe chizi.
Wewe umeambiwa
Huyo mwanamke ana mahusiano yake, ana mahusiano yake kwa muda huu.
atakuwa nayo.
Sasa kama mtu ana mahusiano yake, wewe akusumbue kwa sababu gani? Wewe hujui kama una mtoto? Wewe hujui kama mtoto wako anatakiwa apate uji? Hujui kama mtoto wako anatakiwa aende nasari? Hujui kama mtoto wako anatakiwa avae? Wewe unavokaa siku zote mtoto wako anavaa migomba.
Sasa
Wewe unataka hata ukiambiwa mtoto sio wa kwako, safi, inakuwa very nice, very good. Hey, kwa sababu kama mtoto wa kwako, wewe kama baba unatakiwa ujue sasa mwanangu anatakiwa avae kiatu, mwanangu anatakiwa avae slipa, mwanangu anatakiwa avae ndala, mwanangu anatakiwa avae sketi, mwanangu anatakiwa avae pensi, mwanangu anatakiwa avae suruali.
Sasa mimi najuaje wakati yeye ndo anaishi naye? Inabidi yeye ndo aniambie mimi bwana.
Sawa, kwa sababu siku na malaika anakuwa analeta nguo, siku na malaika anakuwa anashusha chakula, siku na malaika atakuwa anatoa ada. Si ndio atakuwa anafanya hivyo? Mpaka unataka uambiwe?
Hivi Nanga unanielewa kweli au wewe hujui?
Mimi nakuelewa, ila wewe unajitoa ufahamu. Mwanao anakula nini? Anakula hewa. Yaani unataka usumbuliwe kwamba jamani mtoto ataka kula, huyo mwanao anakula hewa. Wewe kama baba kwani usiseme jamani laki hiyo, jamani 50,000 hiyo, umetoka huko na viguo vyako hivyo, afu nenda uone kama itaenda kuvalishwa nguzo. Wewe kanunue nguo zipeleke, afu uone kama utakuta mabati amevalishwa nguo za mwanao.
Sawa, naweza nikajiongeza, lakini kwa nini siambiwi bwana sasa hivi mtoto
Kwa nini uambiwe wakati unajua majukumu yako? Wewe si ndo baba? Kwa nini uambiwe? Huyo mwanamke hataki kukusumbua kwa sababu kwanza anakuheshimu, pili ana mahusiano yake mapya, tatu ame move on. Tafsiri ya kukusumbua ni kurudisha yale mawasiliano ya zamani. Wanawake wanaojielewa hawataki vitu kama hivyo. We vipi bwana, wewe unataka usumbuliwe ili iweje? Unataka urudiane naye?
so yule mwanangu sio mwanangu?
Unataka urudiane naye? Wewe hujui mtoto anapatikana wapi?
Najua.
Sasa kwa nini usiende kumwangalia huko mtoto? Kwani
Sijasema basi njoo hata umuone mwanao anashindwa kuongea kitu kama hicho.
kwa hiyo unataka mtoto wako uje uambiwe kwamba njoo muone mtoto wako, basi wewe subiri hapo, kuna siku atakuja kukuona, ikiwa umekufa huyo amekufa.
Sasa ongee hivyo bwana Nanga.
Ah, si ndio unavyotaka hivyo? Kwa sababu haiwezekani tu umekaa, mtoto wako analea watu wengine, mtoto wako analisha watu wengine, mtoto wako anasomesha watu wengine, wewe unasubiria uambiwe. We baba kweli? We si bogazi wewe? We baba kweli wewe?
Basi kama unashindwa kuniambia basi niletee.
Akuletee nini?
Si mtoto unamleta basi bwana mwanao huyu hapa.
Kwa hiyo wewe unashindwa kwenda kumchukua, unashindwa kwenda kumwangalia, unashindwa kumhudumia. Haya basi, yote ungekuwa uyataki, ungeenda kufungua hata akaunti ya mtoto, basi ungekuwa unaingiza senti kule zinamsaidia mtoto. Unasema mtoto ana akaunti yake bwana, unaenda kumfungulia bima, unasema kabisa mimi nalipia bima ya afya ya mtoto kwamba anatibiwa kila muda, kila anapopata tatizo. Vyote hivyo hujafanya, unataka kwambie nani? We baba bofela. Kweli unaweza kukaa kwa wanaume wenzio kabisa ukasema we baba una mtoto kabisa, wewe unaweza kusema hivyo wewe? Yaani tunavyosema sasa tunatoka sasa sisi wenye watoto wetu tunatoka sasa. Wewe unaweza kusema hivyo? Ina maana hata chanjo moja ya mtoto wewe hujahudhuria. Huna chochote unachojua kwa mtoto. Yaani wewe ni baba hewa. Namshukuru sana wewe mwanamke kuambia yule mtoto wa kwako. Shukuru sana.
Bwana Nanga bwana.
Kweli. Na hata ikitokea siku moja anasema mtoto sio wa kwako, mimi naunga mkono. Naunga mkono kweli kweli, naunga mkono kweli kweli, na kama itatokea issue ya mahakamani nitasimama na yeye. Kwa sababu huwezi kuwa mjinga kiasi hiko. Wewe mjinga wa mwili hadi akili, mpuuzi mmoja.
Nanga mimi naona wewe unielewi. Mimi kitu ambacho nimesema.
Mimi sikuelewi na sitaki kukuelewa kwa sababu wewe ni mwenda wazimu. Haiwezekani ujue kabisa una mtoto alafu wewe unasubiria eti huduma ya mtoto uambiwe.
Sasa mimi si ndo baba?
Ehe.
Mimi sipo naye mtoto.
Ehe.
Kwani mtoto ningekuwa naye mimi ningekuwa simwambii?
Sawa, wewe mtoto usipokuwa naye, ngoja sasa, mtoto usipokuwa naye wewe mtoto usipokuwa naye, huyo mtoto wako hatokula, hatokunywa maji, hatoumwa, hatovaa, au umepewa taarifa mtoto wako kafa. Kumbe
Kimya, yani hatoi taarifa yoyote. Kwa nini?
unataka taarifa ipi? Unataka taarifa ipi? Ah, sasa mtoto wako analelewa kituo cha watoto yatima. Ndio maana upewi taarifa yoyote. Anapata huduma zote, Watanzania wanamsaidia. Nimekupa taarifa hiyo. Unaionaje?
Hiyo mbaya bwana, haiwezi kuwa hivyo bwana ndugu yangu.
Ah, ndio nakuelekeza sasa. Sasa kama baba unashindwa kuchukua majukumu yako, unataka nani achukue majukumu yako? Kama we baba unashindwa kuwa responsible kwenye majukumu yako.
Kwa hiyo si ndo hatufai kukumbushwa
Aha.
kwamba
Basi kama wewe unasubiria ukumbusho, nimekuambia utakumbushwa ikiwa umekufa ama mtoto amekufa, utaonyeshwa kaburi lake au ataonyeshwa kaburi lako. Hiyo inawezekana. Ogopa sana mwanamke mwenye akili ambaye anajua nini anakifanya. Ogopa sana hicho kitu. Yaani wewe unajua kabisa una mtoto afu unataka usumbuliwe, wewe chizi nini wewe? Ndio umekaa kumbe hapo unawaza upuuzi wako. Hivi ngoja, ungekaa ungetuma 200,000 alafu usubirie.
Nisubirieni.
Kulikuwa na changamoto gani?
Sasa kama anatuma afu mimi sijui kule mambo ya nani.
Wewe tuma 200,000. Wewe si unajua una mtoto kule? Tuma 200,000, tolee maelezo bwana, hiyo inatakiwa Lactogen, hiyo inatakiwa Pampers, hiyo inatakiwa hivi, hiyo inatakiwa mafuta, inatakiwa hivi, bajeti imetulia, unatulia kimya, mwamala wako una screenshot bajeti yako, unatulia. Ndani ya miezi kadhaa, ndani ya muda kadhaa unatuma tena 300,000. Bwana, hiyo inatakiwa hivi, hiyo inatakiwa hivi, hiyo inatakiwa hivi. Unatuma tena mwamala, bwana, bima nishalipia hiki na hiki na hiki na hiki. Uone utasumbuliwa. Tafsiri ya mwanamke akusumbui, kwanza anaona hujajielewa, alafu pili anaweza akawa anakuonea huruma kipato chako. Kwa kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifikirie. Kama unaweza kumhudumia mtoto wako, anza kumhudumia.
Basi mimi wewe nenda na mambo yako, mimi nishakuelewa.
Aba hujanielewa. Yaani ungekuwa umenielewa mimi.
Mimi nimekuelewa nanga.
Hujanielewa. Ungekuwa umenielewa mimi sasa hivi ungeanza kupambana kujua mtoto wako anakula nini.
Nimekuelewa nanga.
Kwa sikukuu zote zinapita, mtoto wako yukoje?
Nimekuelewa.
Wewe unaenda baa, ngoja sawa.
Mimi si nimekuelewa nanga.
Ngoja, unaenda baa, unapanda mpaka juu ya meza, unacheza mapiano, kumbe una mtoto ambaye hujui hata amevaa nini au amekula nini kwenye sikukuu hiyo.
Ah. Blaza, mimi nimekuelewa.
Na ngoja, labda wewe ulikuwa unataka nani akwambie taarifa za mwanao? Nani? Ngoja, wewe ulikuwa unataka nani akwambie taarifa za mwanao?
Nanga. Ah.
Nani akwambie taarifa za mwanao kwamba mtoto?
Mimi si nimekuelewa blaza, mbona kwa hivyo?
Haya, sawa, hatutaongea basi hizo issue tena, hatutaongea.
Ah, nimekuelewa basi, ya mambo yaishi.
Haya basi. Sawa, hatutaongea tena hizo issue.
Wewe nenda na mambo yako.
Sawa, ila mimi naongea kitu kimoja.
Ah.
Wewe unashindwa kuona mfano haya.
Nanga tutakosana bwana.
Basi ili tusikose.
Tutakosana. Mimi nimekuelewa.
Basi haya, tuachane.
Wewe nenda na mambo yako.
Basi hivyo vitu tuachane. Mfano mtu labda saluni. Basi.